Jambo la muhimu ni kumpa Yesu maisha. Jambo la muhimu ni kuokoka. Jambo la muhimu ni kumpa Yesu maisha. Jambo la muhimu ni kuokoka. Huo ndio ujanja, wala sio kupungukiwa. Huo ndio ujanja hapa duniani. Huo ndio ujanja, wala sio kupungukiwa. Huo ndio ujanja hapa duniani. Ukimpa Yesu maisha, utaitwa ni mjanja, pamoja na nyumba yako utaitwa ni wajanja. Wachawi nao mapepo watakukimbia, maana utakuwa salama mikononi mwake Mungu. Ukiokoka mpendwa, hapo ndipo utakuwa salama, maana ndiyo mwisho wa mambo yote katika dunia hii. Hata siku utakapokufa utakuwa umelala, oh, utalala mpaka siku ya Kiyama, utafufuliwa tena. Kuokoka ni ujanja, wala sio ni ushamba. Kuokoka ni kuelimika kwenye ulimwengu. Jambo la muhimu, jambo ni kumpa Yesu maisha. Jambo la muhimu ni kuokoka. Fikiria mama, jambo la muhimu, amua leo ni kumpa Yesu maisha. Jambo la muhimu baba yangu ni kuokoka. Hey, huo ndio ujanja, ujanja wala sio kupungukiwa. Huo ndio ujanja, ujanja hapa duniani. Huo ndio ujanja, janja wala sio kupungukiwa. Huo ndio ujanja, ujanja hapa duniani. Waliokufa wakiwa wameokoka, wamelala na tulala, watafufuliwa siku ya mwisho. Waliokufa wakiwa wamempokea Yesu, mioyoni mwao ni amani. Siku ile ya Kiyama hawataogopa, maana walimchagua Yesu. Wangali mauti haijawakumba, wakazikwa wakiwa naye. Wapo waliokufa wakiwa wamemkataa Yesu, wamekufa bila tumaini, watapotea milele. Kubali kuokoka leo, uwe salama milele. Okoka uwe mjanja na uwe salama milele. Jambo la muhimu, jambo ni kumpa Yesu maisha. Jambo la muhimu ni kuokoka. Fikiria mama, jambo la muhimu, amua leo ni kumpa Yesu maisha. Jambo la muhimu baba yangu ni kuokoka. Hey, huo ndio ujanja, ujanja wala sio kupungukiwa. Huo ndio ujanja, ujanja hapa duniani. Huo ndio ujanja, janja wala sio kupungukiwa. Huo ndio ujanja, ujanja hapa duniani. Mpokee leo, mpokee huyu mwana wa Adamu, atarudi tena, atarudi kuja Kutuchukua. Mpokee leo, mpokee huyu mwana wa Adamu, atarudi tena, atarudi kuja kutuchukua. Mpokee leo, mpokee huyu mwana wa Adamu, atarudi tena, atarudi kuja kutuchukua. Mpokee leo, mpokee huyu mwana wa Adamu, atarudi tena, atarudi kuja kutuchukua. Mpokee leo, mpokee huyu mwana wa Adamu, atarudi tena, atarudi kuja kutuchukua.